Shukrani sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV ambaye wewe mpaka sasa umesha subscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu mbalimbali kila wakati. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, ni kuombe tu fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo tunakuletea zikiwa za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia unaweza kudondosha maoni yako kwenye Instagram yangu, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Lulu Jafar. Basi hapo mimi naweza kupita nazo, lakini hapa hapa ndani ya Extra Online TV unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza. Lakini kubwa au sasa zaidi nataka kukujuza kuhusiana na mshambuliaji kipenzi cha Yanga Mkongomani Heritier Makambo anatua Jangwani baada ya kufikia muafaka mzuri. Makambo ni kati ya wachezaji waliokuwepo kwenye mipango kusajiliwa na Yanga tangu msimu uliopita kabla ya dili lake kutokamilika na kuendelea kubaki kuchezea Horoya AC ya Guinea. Mshambuliaji huyo alitumikia Yanga msimu wa mwaka 2018-2019. Kukamilika kwa dili hilo kunafanya jumla ya nyota watatu wawe wamemalizana na Yanga hadi hivi baada ya habari kueleza kuwa usajili wa wachezaji wawili ambao ni kiungo mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu na beki wa KMC David Bryson umekamilika. Kuelekea msimu ujao, Yanga imepanga kukifanyia marekebisho kikosi chake ikiwemo kufanya usajili kwenye safu ya ushambuliaji, kiungo na beki. Kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo au nimezipata, inaelezwa kuwa Yanga imefikia makubaliano hayo mazuri baada ya mshambuliaji huyo kuonesha nia ya kujiunga na timu hiyo. Mtoa taarifa ambaye aliweza kunijuza kuhusiana na hilo amesema Yanga tayari imefanya mawasiliano na viongozi wa Horoya ambao wenyewe wamekubali kumwachia mshambuliaji huyo aliyebakisha msimu mmoja kwenye mkataba wake wa kuingia au kukipiga katika klabu hiyo. Aliongeza kuwa Yanga ina mpango wa kuingia kwenye gharama ya kununua mkataba wa mwaka mmoja aliobakisha Horoya kama ilivyokuwa kwa Wakongomani Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda walipojiunga na Yanga msimu huu. Makambo ni uhakika anarudi Yanga msimu ujao, ni baada ya yeye kuonesha nia hivyo. Swala lipo kwa viongozi wa Yanga ndio wenye kibarua cha kusitisha mkataba wake wa msimu mmoja uliobaki sehemu alipo hivi sasa. Kila kitu kinakwenda vizuri katika usajili wake, ni baada ya Yanga wenyewe kuwafuata Horoya ambao wameonekana kukubali kumwachia mshambuliaji huyo. Uzuri Makambo mwenyewe ndiye ameonyesha nia ya kuja Yanga, atakuja na striker mwingine wa kimataifa. Hilo na kudokezea kuhusiana na kuja kwa striker mwingine wa kimataifa katika klabu ya Yanga. Mtu wa karibu wa Makambo amefichua ujumbe uliotumwa na striker huyo uliosema, nimemisi Yanga, nimemisi Tanzania. Hayo yalikuwa ni maneno ya striker huyo ameweza kuyaandika kwa ajili ya kuonesha kinagaubaga kwamba ni kiasi gani ambapo ameweza kumisi klabu hiyo ya Yanga. Yanga kupitia kocha mkuu raia wa Tunisia Nasir Nabi amesema, nimepanga kukifanyia marekebisho kikosi changu katika msimu ujao kwa kusajili wachezaji wenye uwezo watakaoisaidia timu kimataifa. Basi kutokana na maneno ya kocha huyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ameweza kujipanga zaidi kwa ajili ya kuonesha kwamba yeye anaweza zaidi katika michezo ijayo na katika michezo ya kimataifa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kurejea kwa Makambo katika kikosi cha Yanga? Je, anaweza kuleta amsha kama ambazo aliweza kuzileta 2018, 2019? Basi niandikie maoni yako hapo, unaweza kupita nayo kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni Lulu Jafar. Lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo, lakini pia bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu zaidi ndani ya Extra Online TV.